Nasikilizaga muziki wa nyumbani.
Mimi nasikiliza muziki wa nyumbani sana tu sometime nikipata muda yani.
I can't lie, I don't like Bongo Flava, but I like hip hop.
Industry ya Bongo Flava Tanzania tuna kama watu wawili ambao ndo tunaona sana, ambao Diamond na Alikiba.
First was Alikiba because of vocaling, and second was Diamond because of entertainment.
Msanii nayempenda Alikiba.
Msanii ninayempenda ni Alikiba.
Muziki imenunua online.
I listen through maybe mostly social network, YouTube,
Kwa njia ya redio, TV.
and download online.
Sinunuage muziki na download muziki yani, kwa sababu kununua ni shida.
Sana sana radio, lakini siku hizi naona muziki ushakuwa mkubwa sana, unapatikana kila sehemu. Ukiingia online unaangalia muziki.
You know, the Mdundo, mdundo.com, Kito, YouTube.
Kwa kuangalia kwenye TV.
Muziki kama muziki ukiuendelekeza, kama ukiufuatilia unaweza ukalipa.
Wanafaidika, wana magari, majumba.
I don't think any there's enough money in music in Tanzania, in TZ. Nah.
You can make a lot of money in it.
Viona inakuwa ina faida kwa sababu tunaona wanamuziki wengi sasa hivi wanamiliki magari, majumba.
If you got your own business, if you study, if you do anything, just stick to it because music, it doesn't pay.
Wananyonywa kwa upande mwingine.
Msanii mwenye mafanikio kwa sasa hivi ni Diamond.
Diamond ana hela, siwezi nikajua kwa ni kiasi gani, lakini ana hela.
Kwa Diamond kwa sasa hivi nchini na hesabu tu ya chini fasta fasta, labda huenda kanamiliki zaidi ya milioni 500 kwenye akaunti yake.
Trilioni 1 hivi point something.
100 million Tanzania shillings.